Shughulikia ujana wako kabla ya uzee wako. Kwa hiyo dua ya uzeeni itegemee sana ujana, lakini kama ujanani kwako uliyatimba, uzeeni huku shida. Lakini Mungu mwenye kuweza katika kila jambo, na anasikia dua ya mtu yoyote yule mwenye shida, na anapokea dua ya mwenye shida, mwenye kuhitaji msaada. Kwa sababu hivyo basi, Zakaria alimuomba Mungu na Mungu akaitikia dua ya Zakaria na akampa mtoto. Na ikaelezea pia kisa cha ajabu chenye kushangaza watu, nacho ni kisa cha Nabii Maryam na Mama Maryam ambaye ni bikira, lakini ndani ya ubikira wake akazaa mtoto, tena mtoto huyu pasi na kuwa na baba. Hikima tu za Mungu zilitaka kufanya hivyo na ikawezekana kutokea hivyo. Hicho ni kisa cha pili ambayo mujamala, ukiacha zile mufasala. Tukio ambalo lilikuwa linaenda kinyume na kawaida kwa kuzaliwa Isa akiwa na baba na akiwa na mama na asiwe na baba, ili zile athari za Mungu ziendelee kubaki katika ulimwengu huu. Pia sura hii imeelezea kisa cha Ibrahimu pamoja na baba yake Azar. Kisha kaelezea kuwaheshimisha na kuwasifia mitume ya Mungu mitukufu Isahaka, Yakubu, Musa, Harun, Ismail, Idrisa, Nuhu. Imeelezea matukio ya Isahaka, Yakubu, Musa, Harun na Idris na Nuhu. Visa vya mitume hawa waliotajwa hapa vimeelezwa takribani katika hawali thuluthai sura, kwenye maeneo ya theluthi mbili ya sura hii imeelezea visa vya mitume hii mitano aidha sita. Lengo ni nini kuelezea visa hivi? Lengo ni ile alwahdatu risala, mitume yote kuwa wote ni wenye mlengo mmoja, wote wamekuja kwa ajili ya kuwalingania watu kwenda kumpokesha Mungu subhanahu wa ta'ala na kuiondoa shirki na kuabudia masanamu. Na sura pia imeelezea baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na siku ya Kiyama na utisho wa siku hiyo. Sura hii imemalizia kwa kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anil waladi wa shirki, kuwa na mtoto na kumshirikisha na kuwa na mfano wake Mungu, na ikakomesha sura hii huko mwishoni ule upotevu wa washirikina kwa nasaha zilizokuwa wazi na hoja zilizokuwa madhubuti. Sura hii sumiyat surati Maryam, imeitwa surati Maryam takhlidan litilka almujizati albahira, kwa ajili ya kuweka milele ule muujiza wa Maryam mkubwa ambao alizaa akiwa na bikira yake. Angezaa bikira imeondoka, pangeisiwa kuwa amezini. Fi khalqi linsani bila abi, muujiza wa kuumbwa mwanadamu ambaye hana baba, kisha kumsemesha Mungu kwa mtoto mdogo.
Na ndiyo kwanza yuko mkononi, hadithu wilada, ndiyo kwanza ametoka kuzaliwa, na yale yaliyotokea katika matukio ya ajabu ambayo wafakati miladu Isa, ambayo yalienda sambamba na kule kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam. Kaf ha ya ain sad, hizi ni hurufu mukataa. Lengo lake ni kuzindua tu, kuonyesha ule mfupilizo wa Qur'ani. Watukra kaf ha ya ain sad, kaifiyatu qiraati kaf ha ya ain sad. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Hapa tunakutajia rehma za Mungu wako kwa mja wake Zakaria, ambayo tunakuelezea wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma gani ambazo Zakaria alipata. Idh nada rabbahu nidaan khafiya, pindi alivyomuomba Mungu wake dua kwa sauti ya chini, sauti ambayo hakusikia mtu yoyote. Qala almufassirun, watu wa tafsiri ya Qur'ani wamesema lianna al-ikhfa fi du'a adkhala fi al-ikhlas, kusoma dua kwa ndani kimya kimya ni dua ambayo inaweka wazi zaidi utakasifu wa nia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inamweka mtu mbali na ria. Hiyo dua inayoombwa kimya kimya. Qala rabbi inni wahna al'azmu minni, Zakaria alisema kumwambia Mungu, ewe Mungu, hakika mimi mifupa yangu imenyongea. Wana yahin wahinun wanu walwanu dhafu quwa, wanu maana yake ni mtu kupungukiwa na nguvu, inaitwa elwanu wana. Kwa hiyo nguvu zangu zimepungua. Wana alazmu minni, mifupa yangu imekosa nguvu. Kwa hiyo nguvu zangu zimeondoka kutokana na utu uzima. Tena wastala rasi shaiba, na kichwa changu kimeenea mvi, mvi zimeshakuwa nyingi mno, sina jambo hapa, kama vile moto ulivyoenea katika kuni kavu. Ukiona mvi zinakuja na vitu vinaondoka, yani mfano wa mvi, mfano wa moto. Moto huwa hauwaki kwenye kuni mbichi. Ukiona moto unawaka, hiyo kuni ni kavu, na ukiona una mvi ujue umekwisha, wala usijione bado upo, umekwenda. Ndio na kuisha hakuzingatii wewe una umri kiasi gani, kwa sababu hata ile miti inavyokauka ndio hauchaguliwi mti wa miaka mingi ndio unakauka, alafu mti ule wa uliopanda juzi juzi haukauke. Kwa hiyo unaweza kuwa kijana na miaka 20, 25 na mvi ndio umekwisha hivyo, usijione bado upo. Mimi mbona baba yangu ndio ana miaka, babu ana miaka 80, miaka 25 na mvi, mimi bado bwana. Wewe tayari umekwenda, umetangulia kwenda kabla ya babu yako. Usijione bado upo, umekwisha. Sawa? Kwa sababu anasema washtara rasi shaiba. Ishtara ni ule mwako wa moto kwenye kuni kavu, moto wake unakuwa mkali sana, unakuwa mwingi. Maana ukiona una mvi ujue tayari umekwenda.
Usijiangalie umri wako ni miaka mingapi, usiangalie hilo, angalia tayari mvi unazo au hauna. Ndio umekwenda hiyo. Imetolewa mfano wa kuni, miti mikavu na miti mibichi. Miti mikavu ndio inawaka sana moto, ndio mtu aliyekuisha anakuwa na mvi sana, na mtu aliyekuwa bado anakuwa hana mvi. Sawa. Qala rabbi inni wana al'azmu minni, Mungu wangu, dua yake aliomba, Mungu, mifupa yangu imekosa nguvu, nguvu zangu zimeondoshwa kutokana na utu uzima, si nguvu tu, washtala rasi shaiba. Mtu ukikosa nguvu unapata unawaka moto kwa urahisi, na kichwa changu tayari kimewaka, kimeenea mvi, kama vile moto unavyowaka kwenye kuni kavu. Walam akun biduaika rabbi shakiya, na wala dua yangu mimi haikuwa ni yenye kufeli, isipokuwa nategemea kupata ihsan na mambo mazuri. Fastajibu duai lana, Mungu dua yangu nikubalie sasa hivi, nimekwisha mimi, siponikubalia sasa hivi nimefeli. Kama kunta tastajibi fima madha, kama ulivyokuwa unakubali dua yangu katika wakati uliopita. Qala al-Baidhawi, Baidhawi amesema hii tawasuli kwa yale yaliyotangulia min istijabati Nabii Zakaria, dua yake aliyoiomba akiwa mtu mzima, alifanya tawasuli wasila kwa dua zilizokubaliwa nyuma. Sasa wewe unaweza ukazeeka, lakini ujanani ulikuwa mtu wa dhambi tu, ukiomba dua ifanikishe, kwa sababu huna sehemu ya kurejeshea ya kutegemezea. Jitahidi ukiwa kijana uwe mtu mzuri, ili dua zako uzeeni ziweze kuwa nzuri. Tunamwona Nabii Ibrahim dua yake anayoomba na Zakaria dua anayoomba uzeeni anategemea yale aliyofanikisha ujanani. Sawa eh? Anamwambia Mungu, nikubalie na utu uzima wangu kama ulivyonikubalia nikiwa kijana. So, kijana ulikuwa umekamilika, maneno yakitoka yanatoka vizuri, mawazo yako yanawaza vizuri. Ukishazeeka mawazo yanawaza vingine. Kwa hiyo dua ya uzeeni itegemee sana ujana, lakini kama ujanani kwako uliyatimba, uzeeni huku shida. Ndio uzeeni tatizo. Tuna uhitaji mkubwa sana. Ni wazee hawa, wazee ndio yashapita ya kwao, waseme ni Mungu tupe, tujalie kama tulivyo. Kituangalia sisi mapungufu yetu hutatupa. Ndio eh? Ni Mungu akupe kama vile ulivyo, asiangalie mapungufu yako uliyopitia. Ukiangalia hayo itakuwa hatari, ndio eh? Kwa hiyo asiangalie hayo. Lakini vijana mpo, tengenezeni mazingira yenu. Washababak kabla haramik, shughulikia ujana wako kabla ya uzee wako. Yaani ujana ndiyo nafasi kubwa ya kufanikisha uzeeni. Sawa, shughulikia ujana wako kabla ya uzee wako. Ndio ightanim khams kabla khams, shughulika na mambo matano kabla ya mambo matano mengine. Katika moja ya hayo mambo 10 yaliyotajwa, mengine yashughulikiwe, matano yashughulikiwe na matano yaachwe. Mojawapo, shughulikia ujana wako kwa ajili ya uzee wako. Yani kabla haramika, maana yake shughulika na ujana wako kwa ajili ya kutumikia uzee wako. Uzee wako utatumikiwa vizuri kama ujana wako umeufanya vizuri. Leo kijana tayari una miaka 30 hujafikiri kuoa, ndio mtihani. Utakuja kupata mtoto Wewe unafika miaka 60, mtoto ana miaka 7, unamfanyaje? Ndio, eh? Hata akifanya fujo kumkimbiza uweze. Wewe utakuja kulala. Umeona hiyo, unabaki na hilo. Yaani wakati wa kulea wajukuu unalea watoto wako. Ndio. Kijana akiwa na miaka 18, 19 ndio wakati wa kupata watoto, umri huo bado uko mchaka mchaka, miaka 18, 19, 20. Umechelewa basi miaka 23 unapata watoto, hapo umechelewa. Yaani ukijiona mpaka miaka 25 hujapata mtoto umefeli. Mpaka miaka 30 huna mtoto, wewe ushafeli. Itafika wakati unataka kumwelekeza mtoto wako mambo ambayo hamuendani. Ndio. Unataka ule umri, wewe una miaka 35, mtoto wako ana miaka 15. Yaani wewe unacheza mpira na yeye anacheza mpira. Kwa hiyo pale mtaelekezana mambo ambayo yanaendana. Lakini wewe miaka 55, mtoto miaka 15, unamwambia asicheze mpira, hakuelewi. Si Hamisi anahangaika na Selemani. Hamwezi kwenda. Lazima acheze mpira, lazima apige tu. Umeona? Lazima iwe hivyo. Kwa sababu hao watoto sasa wanakuwa wajukuu. Na wanakuwa na babu, mtoto akiwapiga wala hawajali. Wanajua ni kawaida tu. Umeona eh? Wakati sasa watoto kama wale unawakabidhi kwa kaka zao, shughulika nayo, wale wanaendana, wakiamua kukimbizana wanakimbizana, kona kona, mpaka mwenyewe anaomba poa, anaonyesha mikono juu, wewe unamsubiri arudi tu nyumbani, tutakutana nyumbani. Eh? Ndio mtihani sasa huo. Manake unaweza kuwa umepanda mti, umejenga nyumba ya kwanza, nyumba ya makuti, yaani huwezi ukajenga nyumba ya pili alafu ikae inavuja ukajenga nyumba ya makuti, itakuwa ishaji wananchi wa tayari eh. Zaidi watoto wa kwanza ndio watoto wa tofali eh? Wasio watoto wa nyumba za makuti. Unaelewa maneno naongea hapo? Yaani watoto, ukipata mtoto wa kwanza hangaika naye mpaka akae kwenye mstari. Sawa, kukuruka naye. Japokuwa watoto wa kwanza nao vikwazo. Nikieleza hivi watu wengi wanajua hilo. Wengi hapa kaka zetu tunawaongoza. Watoto wa kwanza vikwazo. Ukitaka upate bahati mtoto wa kwanza azaliwe afe, azaliwe mwingine, aonekane wa kwanza lakini kumbe wa pili. Kidogo pana unafuu. Lakini watoto wa kwanza vikwazo. Uongo kweli? Vikwazo sana, sio mchezo. Ha? Mpaka vijijini. Sisi tuna kaka yetu vijijini huko kikwazo. Tulikuwa na baba yetu mkubwa sisi kikwazo. Na familia nyingine nyingi ziko hivyo. Kitaka mbahatike mtoto wa kwanza akizaliwa afe, alafu azaliwe mwingine. Unajua wote mwana kama wa kwanza, kumbe sio wa kwanza. Unaona hiyo? Kwenu nyinyi waliokuwa hai anakuwa tu yeye wa kwanza, lakini watoto wa kwanza wengi vikwazo.